Tena wa sab'a sumbulatin, na nimeona mashuke saba, khudhrin, ya kijani. Khudhrin ni wingi wa akhdar, sumbulati pia ni wingi wa sumbula. Sumbula ni shuke. Wa sab'a sumbulatin, na mashuke saba, khudhrin, ya kijani yaliyojaza nayo. Wa ukhra yabisat, na mengine saba ambayo yamekauka. Haya mashuke hatukuambiwa yanafanya nini, kayaona tu haya hapa mashuke saba ya kijani, sawa, mabichi kabisa, na haya saba yaliyokuwa yashaiva makavu kabisa. Nini alichofanya hatukuambiwa. Kashtuka mfalme, kafadhaika, jamani, ndio jambo gani hili eh? Ni jambo gani hili? Ikabidi awakusanye wale tuliowataja watukufu, ni makuhani, mawaziri, viongozi, sijui wachawi, kwa sababu wachawi ilikuwa ni sehemu muhimu sana kwa wakati huo, ilikuwa ni sehemu muhimu sana kwao, lazima waitwe ili waje watoe fatwa. Ya ayuhal mala, enyi watukufu. Mala maana yake ni mala, ni watu watukufu, mawaziri na viongozi wakubwa wakubwa, wale ni mala. Mala asili yake ni kujaa, si kwamba wamejazana mwili, hapana. Asili yake ni kwamba wanajaa katika macho ya watu. Anapokuja rais sehemu au makamu wa rais sehemu, watu wote macho yao yanakuwa kwa nani? Yanakuwa kwa kiongozi. Ndivyo au sivyo? Ni kwamba kajaza macho ya watu kwa kumwangalia, watu wote wanamwangalia yeye. Ya ayuhal mala, enyi viongozi wangu, enyi watukufu, aftuni, nipeni fatwa. Aftuni, nipeni fatwa. In kuntum lirruya ta'burun. Aftuni fi ru'yaya, nipeni fatwa kwa hii ndoto yangu, ndoto yangu ya ajabu jamani, nataka munipe fatwa, inanieleza kitu gani ndoto hii? Aftuni fi ru'yaya, nipeni fatwa katika hii ndoto yangu. In kuntum, kama nyinyi, liruya, kwa hii ndoto hii, taaburun, mnaitambua, mnaweza kuitafsiri, mnajua maana yake iliyokusudiwa. In kuntum liruya taaburun. Halafu angalieni, katumia in. In na idha zote ni adawatu shart, zote ni adawatu shart, lakini tofauti ni kwamba in yufidu iftiradha wa ihtimal alwuqu', yani ni kitu cha makadirio, hakina uhakika kwamba kinaweza kutokea. Inawezekana kikatokea, inawezekana kisitokee. Maana unapotumia in, maana yake una shaka ya jambo hilo kutokea, halina uhakika. Na ndiyo sababu yeye akasemaje, in kuntum liruya ta'burun, kama tujalie mna wasiwasi kwamba nyie ndoto hii itakuwa ni nzito kwenu, mna wasiwasi, ndio ikatumika in. Kama angalitumia idha, ingalikuwa maana yake ana uhakika kwamba watu wake ndoto hii wataijua, lakini alipotumia in, ina maana kwamba kuna wasiwasi. Sawa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in kunta fi shakkin mimma anzalna wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbik fala takunanna min almumtarin. Wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, kama wewe Muhammad Unashaka na hichi tulichokuteremshia Qur'an, unashaka na Qur'an kwamba sio haki na kwamba haitoki kwa Mwenyezi Mungu. Fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik, basi soma nini, waulize wale ambao wamesoma vitabu kabla yako, Mayahudi, Wakristo, waulize, watakwambia kwamba katika vitabu vyao wewe unapatikana. Laqad jaaka alhaqqu min rabbik, hakika imekujia haki kutoka kwa Mola wako. Fala takunanna minal mumtarin, basi usiwe katika wale wenye kutia shaka. Ilipoteremka aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wallahi la ashuku wala asal, sina shaka yoyote na wala sina haja ya kumuuliza yoyote, kwa sababu najua kwamba ni haki inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alikuwa ana shaka, angalitumia idha kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, enyi mlioamini, idha qumtum ila salat, mtakaposimama kwa ajili ya swala, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu, mpaka mwisho wa aya. Imetumika idha ikimaanisha kwamba ni uhakika kwamba Waislamu watafanya nini? Wataswali, watatia udhu kwa ajili ya swala. Ikiwa wewe hukuswali, mwingine ataswali, hataswali. Hakuna zama ambayo itapita isipokuwa ni lazima kutakuwa na watu wanaswali, na ndiyo sababu ikatumika idha. Sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Idha jaaka almunafiqun, aya hii imeteremka kabla ya wanafiki kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikasomwa na wao wakaisikia. Idha jaaka almunafiqun, watakapokujia, kumbuka, watakapokujia wanafiki, qalu, watasema nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia kwamba wewe hakika ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluh, Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe kweli ni mtume wake, hakuna shaka. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo, hili wanalolisema haliko katika nyoyo zao. Yaani mpira umewekwa kwao wanafiki. Ilikuwa hapa waonyeshe kwamba Qur'ani ni nini? Ni uongo, si ndivyo? Vipi? Ilikuwa wasende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu waulize, jamani, nani aliyekwenda kwa Muhammad akamwambia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Yupo? Sasa Qur'ani yake mbona imesema hivi? Si uongo hiyo? Basi walitoka wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Muhammad, nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ni kuthibitisha kitu gani? Kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na hayana shaka. Kwa hivyo aliposema idha jaak, maana yake watakapokuja, na ni lazima waje, lazima waje. Sawa na alivyoambia sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayhi. Sayaqulu ni kuonyesha kwamba hawajasema, watasema. As-sufahau minan nas, watu wapumbavu. Ma wallaka an qiblatihim allati, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha. Ni kitu gani kilichowabadilisha kutoka katika kibla chao walichokuwa wakielekea? Kitu gani? Sayakulu, maana hawajasema wakati huo. Sawa, aya zishateremka, aya zinasomwa, ilikuwa wao wanyamaze kimya wasiseme, lakini walishindwa, wakawa wanasema ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Kwa hivyo na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia in kuntum liruya ta'burun, maana yake ina shaka.
Alipata wasiwasi kutokana na uzito wa ndoto kwamba hawawezi kufanya nini? Kuiagua. In kuntum liruya, arruya bimaana manamia, sawa? Ndoto za usiku, sio kuona mchana, ni kuona usiku, mtu kalala. Taaburun, neno limetumika taaburun, yani mnaweza kuziagua. Ubur asili yake ni abara, unasema abartu nahar, nimevuka mto. Ni kuvuka nini? Mto. Imefananishwa ndoto na uaguzi wake ni sawa sawa na kufanya nini? Kuvuka mto. Maana ndoto unapoiona unakuwa uko upande mmoja wa nini? Wa ndoto, sawa sawa na uko upande mmoja wa mto, sawa. Wakati inaaguliwa ndoto ni kwamba unakwenda upande wa pili wa nini? Wa mto. Kwa maana gani? Kujua tafsiri yake, kujua maana yake, kujua kitakachotokea katika ndoto hii. Tunaelewana mashekhe? Limetumika neno abara kwa maana ya kuvuka, yaani mnaweza kunifikisha mpaka upande wa pili wa ndoto, kunifahamisha ndoto hii inazungumzia kitu gani. Sijui kama tumeelewa au bado turudie. Jamani, mimi niko upande mmoja wa mto, lakini sio nia yangu nibakie upande huu, sawa? Nia yangu ili niendelee na safari niende upande wa pili, sawa? Ni sawa na mtu anaota ndoto, kaiona tu ndoto hii, ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda, mashuke saba ya kijani na mashuke saba yaliyoiva, sawa? Hapa ndio niko upande huu. Je, maana yake ni nini? Sasa maana yake nitakapoijua maana yake, maana yake nimetoka upande mmoja wa mto mpaka nimekwenda upande wa pili. Tumeelewana? Asili kuna kitu kimefichikana. Ni sawa na unaposema al-ibra, Inna fi dhalika la'ibratan liulil absar, hakika katika hayo kuna ibra. Ibra maana yake ni mazingatio. Yaani unaona kitu kimetokea, wewe unaona unapata dhiki tu, si ndivyo? Unaona unapata dhiki tu. Sasa baadaye ndio unakuja kujua, ala, kumbe hii ndiyo faida yake, ndiyo mazingatio niliyokuwa nimeyapata kwa sababu ya hichi kitu ambacho kilikuwa kinanipa dhiki. Sawa?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.